Emmanuel Molel, mkurugenzi wa Kismaty Media Company na pia ni mwandalizi wa event hii ya Miss Tanzania. Tumepokea warembo 12, wote naamini wazuri kwangu. Na kambi tumeandaa ni nzuri sana. Leo wataenda kulala Serena Hotel na hapo watapata utaratibu mzima wa mipango yote ambayo tumepanga na pamoja na kamati yangu. Kikubwa tu tutafutisha yote ambayo yatakuwepo. Walimu wetu tunao, matroni wote wapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba warembo wote watakuwa under Kismaty control. Kwa nidhamu ndio maana nimesema tuna walimu na matroni, hata sasa hivi wako hapa na wameshawapokea na tumeshawatambulisha kwao. Kwa hiyo nidhamu kama hiyo itazingatiwa. Na pili kwa nidhamu hiyo mwalimu na matron atashirikia pia na ulinzi wa kwa movement. Kuna kampuni moja imejitokeza kwa ajili ya usalama, wakiwa na movement barabarani kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii, wakiwa wanaenda labda hospitali, wakiwa wanaenda kwenye makampuni mbalimbali, kwa kutakuwa na ulinzi pia kwenye kampuni fulani. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi kwa hao warembo wetu upo kabisa imara. Kwa kweli hilo halitawezekana kwa swala la rushwa na alipo kwenye msingi wetu, kwa sababu sasa tuko na serikali bega kwa bega. Sidhani kama kuna rushwa ambayo itatokea, kwa sababu kamati ambayo wapo ni wote ambao ni waledi na watu walikuwa kwenye industry ya Miss. Kwa sababu sio wote ni wageni, wote ni waliobobea. Kwa hiyo wanajua nidhamu zote za Miss na jinsi ya kuandaa Miss Tanzania. Kwenye swala la zawadi mamisi tutawaarifu kwenye kambi, kwa sababu kisheria lazima tuambie zawadi. Protocol ambayo tumepewa, tukipokea mamisi lazima wajue zawadi wakiwa ndani ya kambi. Na hii itakuwa ni surprise kwa jamii. Kwa hiyo swala la jamii kujua ni zawadi gani ni siku ya event tarehe 28, mtajua ni mamisi top 0 wamepewa kiasi gani cha fedha. Au kama ni zawadi ya kubebeka mtaona. Lakini mamisi kama mamisi watakuwa leo leo wataambiwa zawadi zao.